Asante. Sisi ni kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kuona hao wateja wetu, ni jambo la kumshukuru Mungu kuona wateja wetu wametoka na wako nje kwa dhamana, lakini hii haiondoi uharamu wa kukamatwa kwao, kwamba kukamatwa kwao walinyimwa haki zote za msingi zote zinazohitajika kupewa mhalifu au mtu anayetuhumiwa kwa uhalifu au kwa kosa lolote, kwa sababu swala la ukamataji ni swala la kisheria, swala la kuweka watu mahabusu ni swala la kisheria. Lakini watu hao wamekamatwa na siku zote walizokaa kule hawakupata access ya ushauri wa kisheria, hawakupata haki ya ndugu kuwepo wakati labda hata wakitaka maelezo yao yachukuliwe, sevu mmoja ambaye alitumia haki yake ya kukataa kutoa maelezo. Na vile vile kulifanyika kitendo kile kilikuwa ni kinyume cha katiba, na tulifaili kwanza maombi ya habeas corpus mahakamani kuitaka jeshi la polisi mkoani Mbeya liwafikishe watu hao au kuwaleta mahakamani wakiwa hai au wafu, bring the body, na badala yake wakawaleta kwa kuwafungulia kesi. Tunadhani desturi hii imemea na kuota mizizi. Tuna kazi moja: kukata, kung'oa, kufukia na kuharibu kazi hii mbovu ya uharamia na uvunjwaji wa katiba ambayo sasa imeanza kubobea katika nchi hii, kwamba watu wanakamatwa kinyume cha sheria, wanazuiwa kinyume cha sheria, lakini watu wakipeleka habeas corpus, ghafla kesi inafunguliwa. Watu wote waliona tuhuma walizotoa nazo jeshi la polisi. Kwa kweli zilikuwa tuhuma za kichekesho. That is just opinion of facts. Na ni kwa ni kazi ya sanaa. Wala sidhani askari ni askari tu. Kwa nini ujishuku ni askari wewe asiwe wa Uganda, Gabon, Botswana? Kwa sababu hakuna askari aliyetajwa au wapi, lakini nadhani kuna changamoto kubwa ya uwajibikaji katika jeshi letu la polisi, ambayo namna pekee ya sisi wananchi kuhakikisha kwamba haki zinapatikana ni kuvindicate the law, na namna ya kuitimiliza sheria ni kwenda mahakamani.
Ndio.
Wateja wetu wametuelekeza na tunakwenda kufungua kesi ya madai, na kesi hii tutaifungua dhidi ya wale waliohusika kuwachukua na kuwahifadhi kinyume cha sheria. Kwa hiyo hili nimependa kuambia Watanzania kwamba sisi tutaendelea, tunafurahi, tuna jopo la mawakili, yupo msomi wakili Jebra Kambole, wakili mbobevu, yuko wakili Nixon, yuko wakili Philip Mwakilima na mimi. Ni jopo la mawakili tutakaohusika kuwatetea hawa, na vile vile mimi na Philip Mwakilima tutaendelea kuhakikisha kwamba haki zao za kikatiba zilizokiukwa zinafidiwa na maumivu yao yanafidiwa, kwamba tuanze kuleta uwajibikaji katika taifa letu. Hii tabia tu mtu kupenda kusifiana na kuchukia watu wanaoeleza ukweli usiopendeza. Unajua kuna ukweli unaopendeza na ukweli usiopendeza, lakini wote ni ukweli tu.
Ni
Kuhusu kwamba serikali haisikilizi wananchi ni kweli tu. Serikali haipendi kusikiliza wananchi. Kama ingesikiliza wananchi, iga isingekuwa vurugu.
Ah, sawa.
Serikali ingesikiliza wananchi, Ngorongoro ndugu wasingekuwa wanapigwa risasi na kujeruhiwa.
Sana. Sana.
Kwa hiyo serikali haina tabia ya kupenda kusikiliza yale yasiyofurahisha. Lakini ni wakati huu sasa wachague kwamba aidha kusikiliza au hawataki waondoke kwenye ofisi za umma. Ofisi za umma ni ofisi zinazoongozwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na katiba. Mara zote nasema hatuna wajibu wowote wa kumsifia kiongozi, hatuna. Tuna wajibu wa kumwajibisha. Hatuna wajibu kisheria, kikatiba, kanuni wa kusifia kiongozi. Tuna wajibu wa kikatiba wa kutaka uwajibikaji wa viongozi wetu, na viongozi wetu watuvumilie, hata kama hawapendi kusikia tunachokisema, Wajue nafasi ile siyo yao, ni yetu.
Ndiyo.
Ili mradi hatuingii kwenye faragha zao vyumbani, maisha yao binafsi, lakini maoni yetu yanahusu haki zetu, usalama wetu, mali zetu, urithi wetu.
Ndiyo.
Tutawaambia. Na kama kuna kiongozi anajisikia vibaya kuwajibika, ana nafasi moja, akafungue kampuni yake huko, hakuna atakayemfuata.
Ni kweli.
Lakini ukiwa kwenye ofisi za umma, mipaka na faragha yako ni finyu zaidi kuliko mtu katika maisha yake binafsi.
Kweli.
Na hakuna hii tabia ya kusema eti sijui ameizalilisha serikali, amezungumza. Hakunaga serikali, serikali haizaliliki. Serikali inazalilikaje? Yani hiyo serikali ikoje? Yani kitu cha namna gani kinachozalilika? Yani vitu vingine ukivisikia, yani aina mambo mengine ukiyasikia unajiuliza tunaenda wapi kama nchi? Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna maneno ya kisanii kama ambavyo wanavumilia nyimbo za ngono zinazoimbwa hadharani huku viongozi wetu wakishangilia na kuwatuza waimbaji, zile ni ex pure.
Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yani kilichokosekana pale ni ile action, lakini kwa maneno ni filamu za ngono ziko katika nyimbo.
Kweli. Ni kweli.
Hatuwasikii wakikemea, hatuwasikii wakionya, hatuwasikii wakishauri. Lakini watakimbizana leo, utamsikia wamemkamata Nay wa Mitego, kesho utamsikia wamekimbilia wameenda kumkamata
Lo.
Roma Mkatoliki. Ukirudi tena kidogo, leo wamekuja sasa kwa mdogo wetu, mtoto wetu Sifa, wakamata pamoja na producer, wanasema wameimba uchochezi. Kwenye kosa wanasema wamesema uongo dhidi ya serikali au wametaja kifungu cha cyber, sijui kutoa maudhui. Nataka kuuliza, mimi hata juzi niliuliza, kazi ya sanaa ni kazi ya sanaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani inahusiaje kusema uongo? Kwa sababu ile ni kazi ya lugha ya picha. Utasemaje uongo? Lugha ya picha ni lugha ya picha. Inachokupa ni kioo cha wewe kujireflect, sio kukamata anayekukosoa na kuweka mahabusu kinyume cha sheria. Kwa hiyo sisi tunakwenda mahakamani, na ninataka niwaambie Watanzania, tunatakiwa kuwaheshimu viongozi, sio kuwaogopa.
Ndiyo.
Kama Mungu mwenyewe ametupa haki ya kwenda mbele zake na kuzungumza haja zetu, haja zetu sio anayotaka kusikia yeye. Mungu anasema tuzungumze haja zetu.
Zetu.
Wewe ni nani unayekaa kwenye ofisi za umma hutaki kukosolewa? Who are you? Wewe ni nani katika hili taifa? Waasisi wa nchi hii waliitwa majina mbalimbali, walikosolewa. Viongozi wengi walikosolewa.
Ni kweli.
Kwa nini wewe hutaki kukosolewa? Wewe ni nani ambaye hupendi kukosolewa? Alafu unataka ukae kwenye ofisi zao, kwenye kusifia hadi sifa za kijinga wanataka, lakini kwenye kukosolewa hata hekima hawaitaki. Mimi nataka kuambia tu Watanzania ni kwamba mimi kama mwanasheria na mwanaharakati wa haki za binadamu, hii nchi ilishapata uhuru, hatuwezi kuruhusu utumwa wa mara ya pili.
Ni kweli. Ni kweli.
Kama kiongozi anafikiri yeye hataki kuwajibika kwa umma, hatumlazimishi kukaa kwenye ofisi za umma, aende akajiajiri kama sisi tulivyojiajiri. Lakini ukitaka kukaa kwenye ofisi za umma, jua kuna umma unayatazama mambo kwa namna tofauti. Jambo lile lile mmoja analopongeza, hilo hilo mwingine atakosoa. Jambo hilo hilo linalomfurahisha mmoja ndilo linalomuumiza mwingine. Biashara ya kujinaisha, kucriminalize fair comment, yani maoni halali ya wananchi ifike mwisho. Na nilitake jeshi la polisi, kama linapenda siasa, lijisajili kama chama cha siasa kwa msajili wa vyama. Likipenda kufanya kazi za BASATA, likafanya mabadiliko ya sheria ili BASATA iondolewe kule Wizara ya Utamaduni na Michezo, ihamishiwe Wizara ya Mambo ya Ndani na kiwe kitengo chini ya polisi. Sasa polisi ni BASATA.
Kwa kweli.
Nchi hii ni yetu sote, tuna haki ya kuilinda, tuna haki ya kuitetea, tuna haki ya kutoa maoni yetu.
Kabisa. Kabisa.
Hakuna mipaka wa maoni isipokuwa oni lenyewe. Hakuna mpaka wa maoni. Maoni mabaya na maoni mazuri, wote huo ni mtazamo wa anayeyapokea. Kwa hiyo yaache yote yaingie sokoni, walaji watachagua wanataka kula nini. Hakuna jina baya kama chawa. Mbona machawa wanasifiwa mpaka wengine wanasajili vyama?
Eti.
Kwa hiyo na mimi nikiita nyuki kwa sababu nimetaja mnyama au mdudu tofauti, ni iwe nimetenda jinai. Kwa hiyo tunachojaribu kuonyesha ni kwamba tuache hofu, tuache uoga, tuelewe kwamba nchini yetu sote tunaitakia mema.
Ne. Kwa kweli. Ni kweli kabisa.
Katiba yetu ina mapungufu, lakini sio mapungufu kama wanavyojaribu kuonyesha viongozi wetu.
Mm. Mm.
Tunachotaka uhuru wa maoni ni uhuru ambao Mungu ametuwekea wenyewe, ni haki ya uumbaji.
Ndiyo. Ne.
Yaani ukiniondolea uhuru wa kutoa maoni, manake ni sawa sana kuniondolea uhai.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nieleze tu kwamba sitaki kuingia kwenye kesi ya jinai ambayo iko mahakamani, lakini maoni yangu kama mdau wa haki za binadamu,
Mm.
jeshi la polisi lijitathmini, na likipenda sana siasa lijisajili kama chama cha siasa, au hao maofisa wanaopenda siasa watoke ili wawaachie polisi waadilifu wanaotaka kufanya kazi kama polisi waendelee kuwa polisi. Hawa wanaopenda siasa vyama vingi, kwa sababu wengi naona wanajitahidi sasa kuijibia CCM. Ili uwe salama, uimbe nyimbo za kuisifu CCM.
Mm.
Ukikosoa unatafutiwa tuhuma. Na la mwisho ambalo nilisema ni kwa Watanzania. Ndugu zangu Watanzania, Mungu alitupa nchi hii. Na ninaposema Watanzania ninamaanisha Watanzania wa Tanganyika, kwa sababu Wazanzibar angalau wao wako salama kidogo.
Mm. Mm.
Na kwa nini nasema Watanzania wa Zanzibar wako salama? Wao wana bunge, wana rais, wana mawaziri wao na wanalinda vizuri rasilimali zao.
Mm. Mm.
Watanganyika kwa bahati mbaya sana hawana bunge, hawana serikali yao, hawana rais wao, wala hawana mawaziri wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo rasilimali za Tanganyika ni shamba la bibi lililovamiwa na wajomba wasiojali haki za yatima.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo tunapozungumza Watanzania, nazungumza upande wa Tanganyika kwamba tunahitaji katiba mpya ili kuwa na serikali tatu, kuwa na serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika na serikali ya muungano inayosimamia mambo ya muungano.
Muungano. Mm.
Hii serikali ya muungano kujigeuza Tanganyika na kubaki tena muungano kuwa na sura ya kinyonga ndio inatuletea matatizo ambao sasa hata ukikohoa tu unaonekana unachochea Wamasai Ngorongoro.
Ni kweli. Mm.
Yani sasa ni kwamba ukizungumza tu chochote unahisi mchochezi. Kwa nini?
Mm.
Hofu.
Ni kweli.
Na hii hofu, namna ya kuiondoa hofu ni kuweka katiba inayotutaka tuwajibike, inayoweka uwazi, inayoweka uwajibikaji na inayobainisha haki za wananchi wa pande zote mbili.
Mm. Ndiyo.
Wito wangu wa pili, huu wito ninautoa kwa Watanzania wote, tupige kelele kwa sababu mkataba wa Tanzania na Dubai ulioingiwa unakwenda kudhulumu rasilimali za Tanganyika. Mkataba ule hautendi haki, ni wa upande mmoja. Kwa hiyo sisi tunakwenda kukata rufaa mahakama ya rufani dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu, lakini vile vile tutakuwa na mikutano katika sehemu tatu: Arusha, Mwanza na tutamalizia Mbeya. Lengo la mikutano hii ni kwenda karibu na wahusika wote na kujadiliana na Watanganyika. Lakini vile vile tutatangaza maandamano, na yote haya yatafuata sheria. Yaani hatutangazi vitu kinyume cha sisi, tunafuata sheria. Ndio maana uone toka mwanzoni tumefuata, tuliitaka kwanza bunge isipitishe, bunge likatutukana, likatukebei na kutubeza. Tukaenda mahakamani, uamuzi ukatoka ambao tunauheshimu, lakini hatukubaliani nao. Kwa hiyo tutakwenda mahakama ya rufani.
Na kule sio mwisho, tutaendelea kwa sababu sisi Watanzania tunachotaka, hatukatai wawekezaji. Watanganyika tunataka uwekezaji wenye tija, wenye kulinda maslahi ya Tanganyika ya sasa na vizazi vyetu vijavyo.
Ndio. Ndio.
Hii rasilimali tumepewa na Mungu, tutailinda kwa wivu mkubwa.
Kweli.
Hatuwezi kuikabidhi kwa mgeni kwa kipindi kisichojulikana. Huu utakuwa uzembe wa Esau
Na Yakobo.
na Yakobo, kwa Esau kushawishika kwa njaa ya siku moja kwa ajili ya bakuli la dengu, akauza uzaliwa wake wa kwanza. Tanganyika hatutaruhusu bakuli la dengu kwa jina la uwekezaji au mapato makubwa, eti tuondoe rasilimali tuliyopewa na Mungu. Kama mapato makubwa huyo atayapata wapi? Si pale pale bandarini? Ni kipi kinatufanya sisi tushindwe kufanya pale bandarini? Kwa nini sisi tusitrain watu? Tunasema watu ni wezi. Nani aliyewateua hao wezi hapo bandarini? Kwa nini hatuwawajibishi? Tuna mkakati gani wa kuwezesha sisi na kama wale watu wanakodisha, kwa nini tusikodishe hao watu? Tuwalipe mishahara ili wao ndio waje waendeshe bandari, sio kuwapa bandari. Tuwagawie kile kinachopatikana. Kwa nini hatutaki kufanya hivyo? Kwa nini hatutaki kutengeneza mazingira kama hayo? Kwa nini hatutaki kuiwezesha bandari yetu ijitangaze? Ilishaanza kujitangaza, kufanya nini? Tunaiminya ghafla. Ni kwa sababu uwekezaji huu hauna maslahi mapana ya Watanganyika, ni maslahi ya watu binafsi kwa kitu wanachotaka ukijua wao wenyewe kwa faida yao wenyewe. Lakini sisi tunasema hatutalala, hatutanyamaza mpaka bandari yetu imekaa salama. Hatutalala, hatutanyamaza mpaka Wamasai wamepewa haki ya kuishi kwenye eneo lao la asili la Ngorongoro.
Ndio.
Kuna watu wanajenga mahoteli kule, kuna watu wanafanya nini? Masai yeye ndio anakosa gani? Kwa nini kama kweli tunataka, kwa nini tufanye utekelezaji kwa ubaguzi? Magari mangapi yameingia kule bondeni kwa siku? Maelfu. Lakini unakwenda kupambana na Mmasai. Unaona kumpa sijui nimempa chumba nyumba moja yenye chumba kimoja na vyumba viwili na eka 5. Masai ni mfugaji, sio mkulima. Ndio mwisho nisema mwisho tutaanza kuambia Wamasai wafuge nguruwe, kwa sababu kwenye eka 5 ndio unaweza ukapanda majimbi huko uwalishi. Sasa Masai atafuga nguruwe ataweza? Au atafuga kuku ataweza?
Hawezi, hawezi.
Tumwache na mfumo wake, tumsaidie katika mfumo wake wa maisha, mfumo wake wa kitamaduni, mfumo wake wa kiuchumi, tuone namna gani ataweza kukaa pale alipokuwa. Kwa hiyo mimi maoni yangu na ushauri wangu kwa serikali ni huu. Lakini wana haki ya kusikiliza, wana haki ya kukataa. Ila mimi niwahakikishie, kuna kishindo cha wakoma.
Kweli.
Kuna kishindo cha wakoma kitafika kwenye kambi ya Washami ambacho hakitasimamishwa na silaha, vitisho, vyeo.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni vema tuzungumze kama Watanganyika tukiwa na akili zetu timamu kwamba jamani, hapana, hili jambo ni letu sote, mkataba huu haufai, tuuandikeje sasa kwenye maslahi yote. La mwisho swala, natoa wito kuhusiana na katiba mpya. Nimesikia rais akisema ni miaka 3. Mimi nashindwa kuelewa hiyo silabasi nani ameiandaa? Katiba ni swala la kisheria. Hiyo sheria inamwambia rais Watanzania wafundishwe miaka 3, nani ameiandaa? Katiba zote kuanzia independent constitutional, katiba ya muda ya mwaka 64, ya mwaka 77, ya mwaka 92, hata na ile mwaka 84 na mabadiliko yake, ya mwaka 92, ya mwaka 2008, 2004, 2008, zote ya marekebisho tunaofanya tulipelekwa miaka mingapi kwenda kusoma? Alisema tunahitaji miaka 3 ili wote tuwe tumejua katiba ni nani. Hiyo modality ni ipi? Hilo darasa mwalimu wake atatoka wapi? Niliuliza mahali na nauliza tena. Hawa hawa walioshindwa kuelewa iga peji 38 ndio hawa watakaokwenda kutufundisha katiba. Hawa hawa wasioelewa kwamba hakuna cheo cha naibu waziri mkuu kikatiba na ni makosa kisheria kunyang'anya mamlaka ya waziri mkuu yaliyowekwa kikatiba na kumpa naibu waziri mkuu.
Hawa ndio watufundishe miaka 3. Sasa nani anatakiwa kufundishwa? Wao ndio tuwafundishe. Sisi tulishatoa maoni kupitia tume ya mzee Warioba.
Mm.
Kuna makabrasha ya kutosha. Inachotakiwa ni desk review, kuhumanize ule uhuni uliofanyika fanyika kidogo pale kwenye bunge la katiba. Maoni ya wananchi yako, elimu ilikwisha tolewa ya kutosha. Ila sisi Watanzania tunawaambia, mumeona upuuzi wa kinachoitwa uchaguzi hapo Mbarali. Kwanza hakuna hata wananchi walioenda kupiga kura. Those are just cooked data. Hakuna wananchi hawajajitokeza, majority wamesusia ule uchaguzi. It's a shame, ni aibu, sio kitu cha kujivunia. Ni sawasawa na mama umepika chakula unaweka mezani, watoto hawali, baba hali, wote wanakimbia kulala. Alafu wewe mama unaimba pambio unaenda kulala. Wewe utakuwa ni mama tahaira. Kwa sababu mama yote akiweka chakula mezani, si anataka chakula watu wale.
Mm.
Sasa tume ya uchaguzi ina kipi cha kujivunia? Unaitisha uchaguzi watu hawaji, unapika manamba kama yale waliopika kwenye fomu. Lakini mimi nashukuru, mimi sisikitiki kilichowakuta ACT, kwa sababu ACT ni moja ya vyama vinavyokwamisha mabadiliko. Mimi napenda kusema ukweli, sipepesi macho. Mimi nadhani kwanza CCM wamekosea hata kuwapa zile kura 40 na 20 walizokuwa wakiwapa. Wawape sifuri tu. Kwa sababu wao wamesema hawana shida, kila kitu kiko safi. Kwa hiyo hicho kilichofanyika kwenye uchaguzi wa Mbarali ni somo kwa wenzetu wa ACT. Na mimi namshukuru Mungu ni mwaminifu, huwa hachelewi kujibu.
Kweli.
Kwa hiyo kikubwa nakitoa ushauri kwa tume ya uchaguzi na kwa serikali. Watanzania wanataka katiba mpya. Watanganyika wanataka katiba mpya. Wazanzibari wanataka katiba mpya. Na katiba yao bench falling back position ya Watanganyika ni katiba ya mzee Warioba. Kwa hiyo kama kuna mpishano, ina maana ulitokea kati ya katiba pendekezo na katiba ya mzee Warioba. Tuhuishe sheria ya mabadiliko ya mchakato wa katiba. Tukishahuisha ile sheria ndipo tuanze sasa kufanyia kazi hizi nyaraka mbili. Sio kuambia watu tunahitaji miaka mitatu ili ni upigaji, tuna matumizi mabaya ya hela za umma. Zile ni kodi zetu. Kwa hiyo tuwe accountable. Tutumie hela vizuri, tuwajibike. Ndio maana tunakuwa desperate, tuna kila kitu kwa sababu hatuna vipaumbele na tunafanya usanii hata kwenye mambo ya msingi. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu na huo ndio wito wangu. Ila tuseme hatutarudi nyuma, hatutaogopa, hatutatishwa, hatutatetemeshwa. Sisi sio waalikwa katika nchi hii. Hili ni taifa letu. Wakati wa kuwaachia viongozi watuchezee kwa namna wanavyotaka umekwisha. Watatekeleza matakwa yetu kwa mujibu wa sheria na katiba, na chochote kinyume cha hapo tutakikataa mchana, tutakikataa usiku, tutakikataa tukiwa huru, tutakikataa tukiwa mahabusu, tutakikataa tukiwa hai, tutakikataa tukiwa wafu. Hata kuzimu makaburi yetu yatakreki kuonyesha kwamba we are resisting this, hatujakubali kufa kwenye huu ujinga. Kwa hiyo lazima waelewe kwamba hatuigizi. Sisi sio kile kizazi wanachosema kwamba Watanzania waoga, mzee. Sisi sio waoga, hakuna wa kumwogopa. Tutakuheshimu ukituheshimu, ukitupuuza tutakupuuza. Ukiongea na sisi kwa kutuheshimu, na sisi tutakujibu kwa kukuheshimu. Ukiongea na sisi kwa mizaa, tutakujibu kwa kadiri ya mzaa wako. Kwa hiyo nchi yetu kwa sasa inahitaji katiba mpya kuliko wakati mwingine wowote, na tunahitaji jana, sio leo wala kesho. Asante sana.
Samahani, wewe kama mwanasheria, kupiga mziki nako kuna kosa lolote? Kwa sababu nafikiri shida ya mtumishi Hezekia hapa ni kupiga mziki.
Kuzalisha.
Yeah.
Mimi kwanza sijaona na kuna mambo ambayo siwezi kuyazungumza kwa sasa kwa sababu yanakwenda kwenye sheria, na mimi ni wakili najiinvolve kule ndani, na ni mambo ya technical ambayo yatatumika kama ushahidi, yatatumika kama vielelezo na maswali ya kuhoji upande wa pili.
Okay. Okay.
Sita disclose, ila nasema kinachonichekesha, nimeisoma ile aina ya kosa na yale yaliyoandikwa mle na ile video ambayo kila mmoja anaiona. Nikijaribu kuona wenzetu walipopaona kosa, mimi sipaoni. Ngoja waje na ushahidi wao, Na sisi tutawakuta mahakamani, kwa sababu uzuri sheria ndio hizi tumesoma, tunazifahamu, na wenyewe wamesoma, wanazifahamu. Tutakutana mahakamani, kila mmoja atekeleze wajibu wake, ila sitaenda ndani sana kwa sababu kuna mambo ambayo nitahitaji kuyahoji, na sasa nikishaanza kuyahoji hapa, maana yake umeshamuonyesha adui wako sehemu
Yeah.
Okay.
unakohifadhi ghala la silaha.
Kweli.
You are practitioner armory.
Kweli.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Dada, unaweza kumalizia?
Mimi nina swali.
Ndio.
Hii RPC Kuzaga alitoka hadharani akasema kwamba kosa la Sifa Bujune wanamshikilia kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo. Hii imekaeje kisheria kwa habari zile kuwa mtandaoni alafu mahakamani kinaenda kusomwa kitu kingine, kisheria imekaeje?
Kwanza hakuna kosa lolote mtu kuzungumza jambo linaloendelea mahakamani au kukuripoti kama wengi wanavyosema ni makosa. Sio makosa. Kwa sababu kutoa maoni ni maoni. Kosa ni kuingilia mwenendo wa mahakama au kuzungumza kwa namna ambayo unavamia hakimu na jaji au mashahidi wanaoendesha shauri. Hilo ndio kosa. Lakini kutoa tu komenti, mimi nadhani RPC kuzungumza jinsi alivyozungumza ni maoni yake, kwa sababu najua RPC sio anayeandaa hati ya mashtaka, na walioandaa hati ya mashtaka wana maoni yao. Ndio nimesema RPC yetu na kesi zao, yeye na RCO na wenzake IGP na mwanasheria, tuna kesi yao ya kukaa na hawa watu kinyume cha katiba. Hayo maelezo yatatumika huko, atueleze kama sheria inamruhusu kwamba kwa kosa hilo akae na hao watu kwa umbali huo. Unanielewa? Hilo ndio tutakalolifanya. Lakini kuhusu maelezo hayo kutofautiana, maelezo ya RPC yanaweza kawa yoyote yale, kwa sababu kwanza sio ya kitaalamu, yeye sio prosecutor wala hana najua yeye ni mtaalamu wa sheria, ni wakili msomi, lakini yeye sio prosecutor wa serikali kwamba aamue kwamba afungue hati gani ya mashtaka. Kwa hiyo hati ya mashtaka nimeiona, tunaisubiri. Kipenga kipulizwe, tuingie uwanjani. Na ili la RPC tunalo, tumelisikia, tumemwona, amesema, na sisi tutataka kujua, na atakuwa shahidi wetu mzuri. Nadhani ni mmoja wa mashahidi ambao tutawaita kwa amri ya mahakama kufika kwa ajili ya kuja kuthibitisha mambo kadha wa kadha, kama nilivyosema kwamba tunafungua hili shauri ili kuondoa hii hali ambayo sasa ndio imekuwa desturi inayomea na kuota mizizi kwenye taifa letu.
Okay. Tunashukuru. Malizeni watumishi.
Kwa kweli sisi tunashukuru, tunawashukuru sana kama mawakili, tunawashukuru sana sana sana, yani maneno ya kushukuru hayatoshi, lakini itoshi kusema tunashukuru sana. Na kingine niongee na Watanzania na mtu yote atakayeweza kusikia. Wengi wanasema kwamba namwiga Mwabukusi, au namwiga Mwabukusi, yani mwanasheria, yani nani? Sasa mi siongei kama mwanasheria au siongei kama kiongozi gani, mi naongea kama mwananchi, kama mwananchi ambaye Mungu ameniumba Tanzania, akanipenda, akaniweka kwenye nchi nzuri ya Tanzania iliyo na vitu vingi vya kujivunia. Kwa hiyo mi siongei kwamba na Tanganyika ndio.
Hasa Tanganyika.
Siongei kama kutumwa na Mbarikiwa, nisema Mbarikiwa anawatuma, anawachochea, Mbarikiwa hatutumi na hajawahi kututuma tuongee. Yaani hajawahi kutuma kwamba kaongea hivi, imba, sema wanatuona nyani, imba hivi. Hajawahi kutuma hivyo Mbarikiwa. Ila tunaongea kama wananchi. Nimeimba ule wimbo, sijuti kwa chochote ambacho nimekiimba mle, sijuti kwamba nimesema Ngorongoro watu wanahamishwa kwa nguvu, kwamba kijana mdogo ameng'olewa meno na maaskari, sijuti kusema kwamba mtoto wa Mbarikiwa ameuawa, na baada ya mtoto kuuawa baba yake amepewa kesi na ushahidi uliotolewa kwenye kesi hauendani na kesi, na viongozi wote wapo kimya. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani, kwa sababu tungekuwa watu tukiongea jamani, kuna mwenzetu ameuawa, msingechukulia kwamba ameuawa yani labda ni kama ni kuku. Wewe unaongea mtoto ameuawa, ni mtoto wako, wewe umezaa. Sio, na mimi nikizaa atauawa kwa sababu aliyekufa yeye alikuwa sio mtu. Nikizaa na mimi wataua. Kwa hiyo naona heri, najiona mwenye heri sana kwamba nitafute kutengeneza mazingira ya wewe ukizaa wasiue, hata kama mimi sitakuwepo, lakini bado utakuja kusema kwamba kalikuwepo kabinti kenyewe kalisema kwamba yani kalijitoa tu kwamba sadaka mwili wake ni wa Bwana, pamoja na hayo kaja kakauawa, ila Kalitetea, kalikuwa anatetea mambo ya hivi hapo, kalikuwa kataki watu waumizwe, pamoja na kwamba akakuzaa, lakini watoto hawajauawa kama mtoto wa Mbarikiwa. Mimi hiyo nitajiona ni mtu mwenye heri sana. Nisiwe na mengi, naomba niishie hapo. Amen.
Na mimi binafsi nashukuru Mungu sana pia hata kwa ajili ya na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu sikutegemea kama ingekuwa hivi. Nilianza kupata taarifa nikiwa kule kule mahabusu kwamba nasikia wananchi huko kila kona wanaongea kuhusu swala lenu.
Kwa kweli.
Kwa nikasema kwamba kama Tanzania tumefika hatua hii ya kuzungumza mwenzetu anapoumizwa, basi Tanzania tumeanza kuamka kwa kipande kikubwa sana.
Kwa kweli ubarikiwe
Kwa nashukuru sana Watanzania wote, mawakili wetu na kila mmoja kwa namna yoyote alivyojihusisha.
sana. Amen.
Basi kuna msemaji mmoja aliwahi kusema kwamba basi tu furaha haina rangi, lakini kama ingekuwa na rangi basi mngeiona.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi sina mengi sana, niishie tu hapo. Asanteni sana.
Amen.
Na mimi ni washukuru mawakili wetu wote ambao wamehusika, kianzia Mwabukusi, Mwakilima, Nixon, Kambole nani hapo?
Kwa kweli. Wote. Kwa kweli.
Nini?
Jebra
Jebra Kambole. Mimi niwashukuru sana sana kwa mioyo yenu ya dhati ya kupigania utu, kwa sababu hapa hakuna tulichowapa.
Kwa kweli. Kwa kweli. Ni kweli.
Zaidi ya yote mmeangalia ule utu. Hivyo tuwashukuru sana na Watanzania wote walioweza kupiga kelele, walioko nje ya nchi, watu wote yani kwa ujumla tuwashukuru wote waliopiga kelele sana kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea.
Sana. Ndio. Wote. Ni kweli.
Hapa nimesimama na watoto wangu, mimi nikaa naenda kuwaona kama ni watuhumiwa, kumbe na mimi ni mtuhumiwa mmoja wapo.
Mtumiwa wa pili.
Namba 2, namba 3, mtumishi Eze, mimi kosa langu ni kuposti.
Ndio.
Haina shida, mimi niseme kwamba mahali popote palipo na haki tutasimama.
Amen. Ni kweli.
Maisha yetu tulisha haribu, yani ogopa mtu aliyevunja mtazamo wake wa kupenda maisha yake, lakini akapenda ama akavunja malengo, kapenda haki.
kuvunja malengo.
Kwa kweli.
Huyo mtu hana kitu ambacho anakihofia.
Yes.
Mimi niseme tunawashukuru sana.
Sana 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 sana.
Asante.